Naomba tukae katika uwepo wa Mungu. Nitakayotangulia ni Zaburi 119 mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia? Nimekaa nikatafakari sana haya maneno, kwa kuwa nilijua nakuja kuongea na watoto vijana. Basi somo nililopewa na leo nasema ni kijana kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kijana kujitambua. Sasa kijana huyu ni nani ambaye tunamzungumzia? Utasema mimi sio kijana kwa sababu nasoma. Mimi sio kijana kwa sababu labda ni msichana. Kijana ni mtu yoyote mwenye umri kati ya miaka mingapi? Sasa hivi ni 12, ilikuwa ni 15 mpaka 35 hapo 40, lakini kati ya umri wa miaka 12 mpaka 35 inaenda mpaka 40, lakini nadhani watu wengi ni kuanzia miaka 15, 12 na kuendelea hapo hadi 30. Huyo ni kijana. Tena tunamzungumzia kwa jina lingine, tunamuongezea kijana wa Kikristo. Mwingine tumeitwa majina mazuri ya Kikristo, lakini hayamtambulishi Kristo, hayautambulishi ujana wetu. Ni aibu kwa ujana wetu. Ujana ni kipindi cha kufanya maamuzi sahihi na kujiwekea mipango na malengo sahihi, ukimtanguliza Mungu na kujenga uhusiano mzuri wa wewe na Mungu. Unajitambua, unajielewa vizuri sana kuliko hata mzazi wako anavyokuelewa, kwa sababu kuna mambo ambayo unayawaza, unayatafakari, pengine hata mimi mama yako au baba yako hayajui. Sasa inatakiwa wewe peke yako ujitambue, uelewe uhusiano wako wewe na nafsi yako. Vijana wengi sasa hivi wamekuwa sio wasafi. Unamkuta kijana asubuhi ile umeamka, unakutana naye pengine hata kwenye gari, lakini ananuka kikwapa. Yaani akifanya hivi unatamani kumwambia shusha mkono, lakini unavumilia kwenye haisi. Sisi tunapanda haisi kila siku, tunasema kujitambua. Hivi unaweza kujitambua kweli kama uoga? Tunazungumza mambo rahisi kabisa ambayo ndio tunayaishi. Umevaaje? Unakuta kijana kavaa katakei, wanasema katakei. Mikanda siku hizi haionekanaje? Unakuta kijana amevaa siku hizi wanasema naenda na fashion, hajitambui, hana socks kwenye viatu, wanasema ni fashion. Na mabinti wanavutiwa kweli, anapoona kijana kavaa katakei alafu viatu huku hana socks, anaona hapa nimepata kijana mtanashati. Anavutiwa. Hivi kweli hicho kiatu umekinunua kwa gharama, hujakiweka socks? Unajua socks sifa mojawapo ni kuimarisha ubora wa kiatu. Umevaa kiatu bila socks, alafu suruali don't touch, isishike mavumbi. Au maana yake ni nini? Kujitambua, jitathmini. Tumesema tunazungumza na kijana mmoja, mko 500 lakini ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Suruali imepindwa, inanunuliwa shule, wanasema sijui sentimita ngapi sielewi, lakini unaenda unaikata, unaichonga kabisa, inakuwa kimodo. Kijana wa Kikristo lazima ajitambue, ajenge uhusiano wake yeye mwenyewe, awe msafi kiakili, kimwili, kiroho, kuchagua kuwa na furaha. Kuna vijana wengi hawana furaha. Kuna mtu ambaye hajui kuomba kabisa, hata neno moja, hata la shukrani tu. Unaona tu mambo yanaenda kwa sababu wazazi wako wanaomba. Sawa, tutaomba, lakini kuna kipindi cha kusimama mwenyewe na miguu yako, kwa sababu wewe kwetu unapita au unapita kwa wazazi wako, jua kwamba upo darasani, lakini hayaishi yale maisha ya uhalisia. Tunasema maisha ya sheria. Maisha ya sheria hayakupeleki mahali. Umeambiwa waheshimu baba yako na mama yako. Yote ambaye ni mkubwa amelingana aidha na mama yako, baba yako, mzazi wako, kaka yako, dada yako. Sasa hivi wanasema zamani, unaweza ukasema madam au shangazi, mama, wewe sio wa zamani sana, lakini ndio maisha yaliyokuwepo. Si tunasoma vitabu vya historia. Ukipanda kwenye gari Ukimkuta mtu mzima, mtu mkubwa amekaa, wewe unafanyaje? Sasa hivi kijana atakwambia, kwani ulipopanda hujaona gari imejaa? Au unaleta usumbufu tu kwenye gari? Hayo ndio majibu. Waheshimu baba yako na mama yako. Siku hizi unakuta kijana anamjibu mama yake. Juzi nilikuwa sokoni pale Mbuyuni, nikaona kijana mmoja kamkanyaga mama, alikuwa amekaa pembeni. Yule mama akamwambia, we kijana, mbona umenikanyaga? Akamwambia, mama, acha maneno ya kanga wewe. Acha maneno ya nini? Ya kanga. Acha maneno ya kanga. Hamuelewi maana yake. Yaani acha maneno mengi, kama sina maneno mengi. Kikulacho kinguoni mwako, usiyependa kaja. Maneno mengi kila siku yanatoka na namwambia, mama, acha maneno ya kanga. Kama kumheshimu mzazi wako huwezi kufanikiwa, hata usome mpaka madarasa yote. Kama huna heshima huwezi kufanikiwa. Na naomba niwaambie tu katika hilo vijana, kinachoenda na mtu kinafika mbali. Inawezekana hujawahi kufika, tuseme tutoe mfano Dar es Salaam, hujawahi kufika, lakini inawezekana tabia zako ziko Dar es Salaam. Ukifika kule unasikia, hey, wewe ndio mtoto fulani. Hey, jamani, nimesikia sifa yako, wewe ni mkarimu, una tabia njema. Hata utoe sadaka kanisani, hata uje kanisani asubuhi, jioni, morning glory, huko hapa unaimba mapambio mpaka jasho linatoka, lakini humheshimu mzazi wako, umepoteza. Umefanyaje? Utasoma sana, lakini huwezi kufanikiwa kwa sababu mzazi wako ni Mungu. Na mmesababisha wazazi tuseme uongo siku za send off na harusi. Mwanangu, nilikupenda sana, tulikula meza moja, ulijua kuandaa vizuri. Mwanangu, unajua jinsi nilivyokuwa nampenda baba yako. Mwanangu, nilikulea katika maisha, lakini kumbe kijana ulifundishwa, ukalelewa, ukafundishwa na njia ya kumtii Mungu. Uhusiano mwingine ni uhusiano mzuri kati yako na marafiki zako. Marafiki wakati mwingine wako marafiki wabaya na wako marafiki wazuri. Je, wewe kama kijana wa Kikristo, marafiki uliokuwa nao ni marafiki wa aina gani? Wanakuelekeza njia ya Yesu? Wanakuelekeza njia ya mafanikio au wanakupoteza? Lakini tutambue kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha kila siku na sauti yake kila siku inatuelekeza. Katika mambo ya utandawazi tuliyofundishwa, sauti ya Roho Mtakatifu inakuelekeza. Lakini tumekuwa wakaidi kwa sababu uhusiano wetu hatujaujenga vizuri na hatujaujenga katika misingi ya Yesu Kristo. Ingine inasema uhusiano mzuri na vitu na mazingira ya nyumbani kwenu. Kwa kuwa uhusiano mzuri wa nyumbani kwenu ukiimarika, hata wewe mwenyewe utapanda kiuchumi, utakuwa una mawasiliano mazuri, utakuwa una muonekano mzuri, utakuwa ukosi kuwa na furaha katika maisha yako. Uhusiano mzuri na vitu. Atasema vitu gani? Unakuta nyumba ina binti ambaye tunasema sio mtoto, hata kama ni mtoto, watoto sio wana kazi ambazo wanafanya, lakini mabinti, naomba niwaambie, maana mko hapa, uhusiano mzuri na vitu. Ninaposema vitu ni vile vitu ambavyo ni mali za nyumbani kwenu. Unakuta nyumbani kuna makochi, kuna vijana wako pale, kuna vyombo vya dongo vinanunuliwa. Unakuta kijana amechukua sijui ni biki, amechora kochi la nyumbani kwao mwanzo mwisho, alafu haoni ni shida. Uharibifu wa mali, vitu vya nyumbani kwenu. Uharibifu wa vyombo vya nyumbani, huna uhusiano navyo, havikutambui. Wale ambao wameishi sehemu za uchagani, naposema vitu wanaweza kuelewa. Mfano, unakuta mama anaingia nyumbani anafuga ng'ombe, akiingia tu getini kule unasikia ng'ombe inalia moo. Kwa nini? Uhusiano. Angekuwa hana uhusiano mzuri na yule ng'ombe asingelia. Mbona wewe ukienda asilie? Huna uhusiano mzuri na vitu vya nyumbani kwenu. Unakuta nyumba ina binti, Wanasema ukitaka kujua nyumba yenye binti nenda asubuhi. Binti amelala mpaka saa 3, anapikiwa chai, anaandaliwa maji, nenda kapige mswaki, fanya hichi, anaachiwa kila kitu, yeye hajitambui. Huyo ni binti ambaye kesho anakuja kuwa mke. Hana uhusiano mzuri na vitu vya nyumbani kwao. Kazi yake ni kuchati, anachati Facebook, Twitter. Bwana Yesu asifiwe. Hata vitu vya nyumbani kwao havimjui. Anasema unapotaka kuoa, vijana si mko hapa? Unapotaka kuoa nenda kwa binti asubuhi. Nenda asubuhi, utakuta hata uso hajanao, huyo sio hafai kuoa. Nje cha majani yameota mpaka karibu na mlango wa nyumbani kwao. Uhusiano mzuri, hana uhusiano mzuri hata na mazingira ya nyumbani kwao. Lakini wewe unasema nimempenda hivyo, eh? Nimempenda hivyo hivyo nitambadilisha. Tabia ibadilishwaje? Imeshakomaa. Alafu wasichana msitutie kazi na aibu ya kwenda kubadilisha tabia. Sasa mtatafuta mali au kubadilisha tabia, mpaka ubadilishe tabia umri umeenda. Mnachelewa hata kupata maendeleo kwa sababu ya kuto kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Nitambadilisha, nimempenda hivyo hivyo. Wengine wanasema mimi ni mzuri, nitaolewa tu. Uzuri eh? Nani kakwambia unaangaliaga uzuri? Eh? Mimi ni mweupe, nitaolewa. Weupe wangapi hapa kule wamekaa hawana hata familia wala hawawezi kuzitunza. Uhusiano gani umeujenga wewe binafsi na familia yako na mali za wazazi wako? Unakuta baba kwenye familia au mama anaondoka, kijana kwa sababu hana uhusiano, hajui hata uhusiano wa mali za nyumbani kwao, anasema yule baba aliendana na mali zake. Sio alienda na mali zake. Kijana, huna uhusiano mzuri na hivyo vitu vya nyumbani kwenu, hujui kuvitunza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kuwa na uhusiano mzuri wa vitu vya nyumbani kwenu, uhusiano mzuri na simu yako. Tuna simu, tumefundishwa habari ya utandawazi leo. Tuna smartphone, tuna viswaswadu, zote ni nini? Sisi tunasema simu. Aidha una kiswaswadu, aidha una smartphone, lakini tunasema sasa mimi nitakuwaje na uhusiano mbaya na simu yangu wakati naipenda? Nimenunua 300,000 eti jamani. Nimenunua simu milioni. Lakini una uhusiano gani mzuri na simu yako? Sema sasa ni uhusiano gani? Kwani sina inachaji muda wote? Nikitafuta sinapatikana. Ya mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwa. Yaani isije ikaita mara ya pili, nitoke nje nikawahi kuisikiliza. Mahusiano. Mahusiano tu sio mapenzi na uhusiano wa urafiki, uchumba hadi ndoa, mpaka kwenye simu zetu. Mahusiano, wakati unakula chakula, simu yako huwa inakuwa wapi? Eh? Anaosha nini? Anaosha vyombo taratibu. Huna uhusiano